Mwandishi wa kitabu maarufu cha Think and Grow Rich alisha kusema kwamba whatever the mind can conceive and believe, the mind can achieve, akimaanisha kwamba chochote kile akili inachowaza na kuweza kukiamini, akili inaweza kukitenda. Katika siku ya leo nitapenda kwenda kushirikisha vitu ambavyo vinaweza vikamsababisha mtu kuweza kuingia katika janga la umaskini. Kitu cha kwanza ni mtu kuweza kulinganisha uwezo wake na uwezo wa watu wengine. Janga hili limewakumba watu wengi sana kwa sababu ya kuweza kuangalia uwezo wako kulinganisha na uwezo wa watu wengine. Mimi najua kuimba, lakini mtu mwingine anaweza kuandika. Nachukua uwezo wangu nalinganisha na uwezo wa mtu mwingine, kitu ambacho kinanifanya mimi au kitakufanya wewe kuweza kushusha katika uwezo uliokuwa nao. Na hii inasababisha kushindwa kuweza kutumia uwezo uliokuwa nao katika viwango ambavyo vinahitajika. Kitu kingine ni mtu kuweza kujidharau au mtu kutokuweza kujiamini katika vile vitu ambavyo anavifanya. Ni kwamba kuna watu ambao wanasubiria kuweza kuamini vile vitu ambavyo anavifanya kwa kuweza kusubiri approve ya mtu mwingine. Kwamba anafanya kitu A, lakini bila mtu mwingine kuweza kumwambia kwamba kitu kiko sahihi, hawezi kukiamini na hawezi kuendelea kuweza kukitenda. Kitu hichi kinaweza kumfanya mtu asiweze kufanya production au uzalishaji mzuri katika kile kitu ambacho anakifanya. Lakini vile vile kitamfanya ashindwe kuweza kupata matokeo mazuri kadri jinsi inavyotakiwa. Kitu cha tatu ambacho kinaweza kufanya kuelekea katika janga la umaskini ni kuweza kuzunguka na marafiki ambao sio sahihi. Tunasema ni kwamba kuwa na network ya marafiki ambao sio sahihi katika maisha yako. Na tukumbuke kwamba marafiki wanachangia sana katika maisha yako. Wanaweza kuchangia chanya au negative katika maisha yako. Ni kwamba unaweza kupata marafiki ambao wanaweza kushawishi kwenda katika tabia ambazo zinaweza zikakushusha katika maisha yako, na unaweza kupata marafiki ambao wanaweza kuchangia kwenda katika upande mwingine mzuri katika maisha yako. Leo hii inabidi ujiulize, je, marafiki uliokuwa nao katika maisha yako ni marafiki ambao wanakujenga au ni marafiki ambao wanakuangusha? Na kama ni marafiki ambao wanakuangusha, unachukua hatua gani kuweza kuhakikisha kwamba wale marafiki ambao wanakuangusha unaweka pembeni na unachukua na wale marafiki ambao wanaweza kukujenga katika maisha yako? Kitu cha nne ambacho kinaweza kusababisha kuweka katika janga la umaskini ni kutokuwa na vipaumbele katika maisha yako. Ni kwamba haujui ni jambo gani unaweza kulitenda, haujui ni jambo gani linatakiwa lianze, haujui umuhimu wa jambo fulani kwa sababu gani lianze na jambo gani linatakiwa liwe la mwisho katika maisha yako. Na kitu kama hichi kinasababisha watu wengi sana kuweza kupoteza hela katika maisha yao. Unakuta ni miradi, kama ni miradi waliokuwa nayo, miradi inakufa ni kwa sababu wanakosa vipaumbele katika maisha yao. Unakuta ni kwamba hajui jambo hili nianze nalo namna gani. Ikitoka hapo ni jambo gani lio la mwisho katika vitu ambavyo nilikuwa nimevipangilia. Inabidi pia uweze kuwa makini, uweze kuangalia, je, katika malengo uliokuwa nayo, katika vile vitu ambavyo umejipangia kwa mwaka uweze kuvikamilisha, ni jambo gani la umuhimu ambalo natakiwa nianze nalo? Sio kila jambo linapaswa kuweza kuanza, lakini utakuwa anze na lile jambo ambalo ni la msingi liweze kuanza katika malengo uliokuwa nayo. Na kitu cha tano na cha mwisho ni matumizi ya muda. Je, matumizi yako ya muda yakoje? Waswahili wanasema kwamba muda ni mali. Je, ukipoteza muda, haujui kwamba umepoteza mali? Ukipoteza muda, ujue kwamba unaingia katika janga la umaskini, kwa sababu umaskini unachangiwa kutokutumia muda wako vizuri katika maisha yako. Na hii unakuta ni watu wengi sana wanadharau muda, au kuna mtu mwingine anaweza akatumia muda kwa mazoea kila siku bila kuwa na ratiba muhimu ya ni namna gani anaweza akatumia muda wake kuweza kufanya vitu ambavyo ni maana. Unatakiwa uangalie katika maisha yako kwamba muda ni kati ya resource ambazo ni muhimu katika vitu ambavyo unavifanya. Na unavyotumia muda kwa usahihi ndivyo unavyojisogeza katika nafasi nzuri ya kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Na unavyotumia muda vibaya ndivyo unavyojisogeza kwa kuweza kupata matokeo mabaya katika maisha yako. Hakikisha muda wako unakuwa ni mali kweli na isiwe ni kitu ambacho kitakuangusha katika maisha yako. Nashukuru sana kwa muda wako na Mungu akubariki.